Bwana. Je, nitambulishe mimi ni nani? Sio DC tu.
Okay, bwana, kwenye 101 interview na DC wa Insta, mtu mwenye uhamasishaji wake kwenye mitandao ya kijamii kabisa.
Mtangazaji bora, mhamasishaji wa wekundu wa Msimbazi.
Bwana, inakuwaje?
Swali kwema.
Bwana, leo 3-1 leo.
Lete maneno. Niliwaambia tumeenda kuanza ligi na niwaambie mashabiki wa Simba kokote walipo, niwaambie kuwa tumeanza ligi. Ukiangalia msimu uliopita tulianza kama hivi na msimu huu tumeanza hivi. Mnakumbuka msimu uliopita Ruvu Shooting tulimpiga hizi na leo tumempiga hizi. Mpeni, mfikishieni habari hii Masau Bwire, akae arudi akafundisha shule ya msingi, akae arudi akafundisha shule ya msingi Magomeni pale, aache wenye mpira wao wenye gemu yao wamerudi. Walichokifanya Simba leo, wamerudisha chemistry ya mpira biliani, wamerudisha utamu wa football. Leo nilikuwa naongea na Azam, wananambia Simba mpira ulipoanza subscriber waliolipia vingamuzi vyao walikuwa 500,000 baada ya Simba kuanza kucheza mpira wa Mwanza. Yaani watu wanapiga bwana, unawaona Simba wanavyocheza, subscriber wanaenda kulipia 500,000. Nikaambia huu mwanzo mtachuma zaidi. Simba imeanza rasmi, tumeanza ligi, tumeanza upya. Yamesemwa mengi, yamezungumzwa mengi. Tuliwatanguliza watu kwa baskeli ya miti, tuliwatanguliza watu kwa mkokoteni. Sasa tumekuja katika maisha. Muogope mtu anayekupumulia. Yaani ukikaa mtu unampumulia, tunampumulia mzukule. Ogopa mtu anayekupumulia, muogope. Na ukiona unapumuliwa nyuma na mtu, jua kuna kitu kizito kinakuja. Tarehe 11 tunaenda kuangushia kitu kikubwa sana. Tunakwenda kuangushia kitu kikubwa sana mizukule. Watajitafuta. Na nikwambie baada ya tarehe 11 watamjua mchawi wao nani.
Okay, sawa. Tunazungumza na DC wa Insta. Wewe ni moja kati ya watu ambao una mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Hebu tuzungumzie hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii cha kwa wasanii wetu. Wewe ni moja kati ya watu ambao ni familia kubwa sana ya Konde Gang, kwa Harmonize, lakini umekuwa pia ukichambua vitu ambavyo vinaendelea kwa upande mwingine wa WCB Wasafi. Harmonize jana karudi bwana. Katapika nyongo, kazungumza ya moyoni. Kwa kilichoongelewa na kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, una neno gani kwanza kwa kuanzia?
Mwambino amefeli. Na jana Harmonize kuongea ndio mwisho wa Mwambino. Kiama cha Mwambino kimefikia pale tamati. Yaani kama matanga tusubiri tatu, hana jipya. Hakuna kampuni itakayomwamini Mwambino. Harmonize amemweka wazi mabaya yake. Na kama kutakuwa na kampuni itaweza kumwamini Mwambino, sidhani. Kwa sababu mnyonyaji siku zote lazima ubadilike, uonyeshe mimi sio mnyonyaji. Jamii itakushika. Mtu anakwenda kuhudhuria msiba. Harmonize kaenda kuhudhuria msiba wa marehemu Ruge Mutahaba. Kazi ya kijamii, wewe unamwambia alipe milioni 10. Jamii gani? Nataka nimuone Mtanzania anyoshe mkono, anaambia anaweza kumsupport mtu ambaye anampiga faini mtu anaenda kwenye msiba. Ajitokeze. Ajitokeze Mtanzania mmoja aseme kuwa Harmonize alipaswa kulipa milioni 10 baada ya kwenda kuhudhuria msiba wa Jasiri mwongoza njia. Kama nchi ilisimama kwenye msiba wa Ruge, wakina mama walitoka barabarani kutandika kanga kuhakikisha wanamzika Ruge. Harmonize alipaswa kufanya vile kwa sababu huyu ni muasisi. Alisema huyu ni muasisi wa mziki wa Bongo Flava. Huyu ndio mzawa aliwatoa. Hata huyu anayesema amenitoa ametolewa na huyu. Inapaswa nende nikamzike. Leo nakwenda kumtoza milioni 10. Hii laana itawatafuna wote waliokula ile hela, wote. Na malipo ni hapa hapa duniani. Niliwahi kuambia malipo ni hapa hapa duniani, na huu mwanzo tu. Huu ni mwanzo. Yatakuja mengi. Nimesikia kuna wasanii wanatoka mikoani wanakuja nao walishatapeliwa. Kuna wakina mama waliambiwa wanapewa kodi, walirekodiwa na wanaandamana. Nasikia Jumatatu wanafanya presi, waliambiwa watalipiwa kodi kaya 500, wakajitokeza wakarekodiwa, amelipiwa mmoja, wamesema wajitokeza. Walemavu wote walidanganywa, wamejitokeza. Jumatatu wote watakuja kuzungumza, na huu ndio mwisho.
Kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii nikaisoma vizuri, naomba ninukuu sasa kwako. Hiyo comment inasema kuwa Harmonize ni moja kati ya watu ambao ni first born wa WCB, alikuwa na alikuja kipindi kigumu sana, kipindi ambacho Diamond amefungiwa na media zote Tanzania kuchezwa kwenye radio station pamoja na TV station.
Harmonize wakati anatoka nani huyo ulomsema hajawahi kufungiwa. Mimi nilikuwepo hapa na tuliwahi kufanya nao interview wote wale. Harmonize, Rayvanny na huyo ulomtaja wote tumefanya nao interview hapa. Alifungiwa wapi? Urongo, badilisha swali. Mimi nilikuwepo hapa na kwenye interview hapo, ingia katika YouTube, andika exclusive interview ya huyo ulomtaja Harmonize na Rayvanny walikuwepo studio pale. Badilisha swali.
Lakini
Badilisha swali la urongo hilo, maswali ya kutunga mimi siyataki.
Okay, sawa. Mwijaku, kile ambacho Harmonize ameweza kukisema kina ukweli asilimia ngapi?
100% Harmonize hata Mungu akitokea amemchukua leo, akimchukua atakuwa amekufa akiwa huru, nafsi yake imesuhuzika. Ni mtu ambaye hatakuwa na kinyongo. Ogopa mtu akiwa na kinyongo. Harmonize ameongea na alichokifanya Harmonize jana, amekwenda kuwakomboa wasanii wa Tanzania. Mimi naongea na MBOSSO, naongea na ZUCHU, wanasema tunashukuru Mwijaku tumekwenda kukomboka. Wameenda kukomboka. Imagine wewe ulikuwa unategemea kama MBOSSO anachukua 30% katika 100%. ZUCHU anachukua 25%. Kweli? Lakini kwa interview aliyoifanya jana ndugu yangu Harmonize, wote wanaenda kupata 50 kwa 50. Nakupeni wiki mbili tu. Mwezi mwaka ugeuki huu wanachukua 50 kwa 50, waanze maisha. Lava lava. Hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo.
Anakula anakata asilimia ngapi?
Anachukua 15%.
Lakini ana gari, ana maisha, tunaona ana roll mjini.
Magari kila mtu anakopa. Wewe ninazo pesa sehemu unakopa gari unapewa unaendesha. Magari si unakopa mdogo wangu. Hata wewe ukitaka gari mimi nakupeleka. Mtafute mtu anaitwa Francis Mgaya. Anakupa gari unalipa laki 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 laki.
Au sio? Sema
Tajiri, tajiri, tajiri. Bwana mchukue tajiri. Yes.
miongoni mwa watu ambao wamefika
Tulia wewe, sio mkosi, wewe ndio umemleta. Huyu mnayemuona hapa ni tajiri yangu Fred Vunjabei, lakini ni mwekezaji na nimemsimamisha makusudi kwa sababu ya neno moja.
sasa.
Kwanza ni kushukuru, ni miongoni mwa kijana ambaye umejitoa kwenye harusi ya Aristote. Kuna watu tunaona wapo karibu na Aristote lakini hawajaweza kujitoa. Wewe umejitoa kwenye harusi ya Aristote, nimeona, nimejaribu kupitia mkeka, mchango wako umenishtua na bado unamsaidia katika vitu vingine, lakini umeweza kubeba vijana ambao walikuwa hawawezi kutoa michango, umewasaidia.
Kaka hivi utaziba pia na ya kwangu kaka. Sasa hivi.
Naomba nikushukuru kwa niaba ya Watanzania. Uzalendo unaofanya katika nchi ni mkubwa, umewekeza Simba lakini bado unawashika vijana mmoja mmoja. Mimi kwa hili naomba nikushukuru. Na nisiwafiche, polisi sasa hivi unaona wanapendeza, jezi wakizivaa wanapendeza. Hii yote ni juhudi za kijana mdogo ambaye hata balehe hata Krismasi sita mjini hana, lakini anafanya vitu vikubwa. Mimi nikupongeze na nimechukua nafasi hii nikwambie tu Fred ndugu yangu, kwa hapo ulipofikia kimebaki kitu kimoja tu. Ukifanya kitu kimoja nafsi yangu itakuwa imesuhuzika. Naomba uoe. Niko chini ya mguu wako Fred, naomba uoe. Naomba uoe. Naomba uoe. Naomba uoe Fred. Oa, umekamilika.
Funge harusi, nimeshaoa, sema nifunge harusi.
Hapana, umekamilika full package. Una pesa, una maisha, una connection, una uwezo, unaweza ukasema lolote katika nchi hii na kufanyika.
Sina elimu.
Leo umeisaidia. Nani alitegemea kama polisi Tanzania unaweza kavaa jezi nzuri vile? Nani alitegemea? Kupitia wewe.